Kibuya Kamina Mwandagasia.
Naam, Isa Benson Mwakilembe, tupo huku sisi bwana. Huku ni kwangu pakavu tu, tia mchuzi wamekalia kutikavu huko duniani.
Wanasema kwangu pakavu kwako tia mchuzi eh? Sawa sawa. Sasa bado tuko hapo nchini Urusi ambapo ndugu zetu hao wamepatwa na maswaibu ya unyang'au uliotokea hapo wa kuua. Sasa hivi watu wameniambia idadi imefika 140, no, 140, 137 hapo. Na majeruhi ni wangapi? Umesema
82.
182. Sasa swali ambalo watu wanajiuliza, imekuwaje kuwaje kwa taifa kama la Urusi ambalo tunaambiwa intelijensia yake iko vizuri sana. Tunajua intelijensia za mataifa mengine ziko vizuri, kama Marekani wana CIA pale, kama Uingereza kuna MI5, MI6, okay, huko Israeli ndo usiseme hiyo Mossad na maeneo mengine, lakini hii KGB ambayo kwa sasa ni FSB ya Urusi tunajua ina intelijensia kali, intelijensia nzuri. Inakuwaje kuwaje tukio kama hili liweze kutokea ambalo watu wengine walichukulia kama ni tukio la uzembe? Sasa bahati mbaya hivyo, lakini watu wengine ndivyo hivyo wanachukulia kama mbona ni uzembe mkubwa sana, watu wanaweza kuuawa. Hizi bunduki ziliingiaje ingiaje hapo mpaka kufika kwenye huo ukumbi? Kupo kimya. Tukio limetokea na tukio wakati huo linatokea, askari walikuwa wapi? Je, usalama wa taifa walikuwa wapi? Na hii KGB walikuwa wapi? Ndio maswali ambayo yamekuwa kwenye vichwa vya watu kuwa imekuwaje kuwaje taifa kubwa kama la Urusi kuvamiwa?
Maswali magumu kweli Mwakilembe hayo.
Mhm.
Hao jamaa wametumia dakika 20 kufanya mauaji ya watu hao.
I say.
Dakika 20 walitumia kufanya mauaji. Ilikuwa dakika ndogo za hapa, lakini dakika 20 wameingia mpaka ndani ya jengo.
Mhm.
Wameingia ndani vizuri, tena vijana wadogo kabisa.
Eh.
Vijana wadogo miaka 19, 25, 30, wadogo sana.
Mhm.
Wameingia mpaka ndani ya jengo, wanazungumza, wanajirekodi na kujirekodi. Kwa wanatoa mpaka taarifa, wanatamka takbir, ile Allahu Akbar, Mungu mkubwa, si ndio Mwakilembe?
Ah. Ah. Eh.
Kwa hiyo sasa wameshambulia, wakashambulia, wakalipua na kulipua. Maelfu ya watu walikuwa wanatafutana huko ndani kutafuta hifadhi, kujificha.
Eh.
Sababu shetani tu, nyumba ya mwenda wazimu, shetani kaingiaje? Sasa mwisho wa siku unajiuliza maswali mengi sana kwamba wakati mwingine nini kimetokea, nini kimesababisha, kwamba serikali inakuwa wapi wakati huo, sababu ukiangalia Urusi taifa kubwa duniani, taifa kubwa sana na watu karibia milioni 180 na
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
sasa inakuwaje? Tunajua nchi ile nchi iko na juzi hapa kidogo nakumbuka Dmitry Peskov msemaji huyu wa ikulu ya Urusi alizungumza kwamba Urusi ipo katika hali ya vita. Unajua nchi kutoka katika hali ya vita mipaka inakuwa inafungwa, yani ukaguzi unakuwa mkubwa sana mipakani.
Mm.
Yani upiti kwa mashaka, upiti bila sababu za msingi, lazima ujieleze kiundani, kinaga ubaga.
Eh.
Ukaguliwe, upekuliwe, umebeba nini, wewe ni nani, umetoka wapi, gari wekwe pembeni pale kwanza.
Mm.
Vitambulisho vyako, nani amekuita huku Urusi, kuingiza Urusi ni nani? Unajua kunakuwa na maswali mengi mengi ambayo ya msingi, lakini kwa ajili ya usalama wa nchi yako.
Mhm.
Lakini hawa vijana wao wameingia tu, wameingia mpaka sehemu ya tukio, na ile sehemu ukiangalia ni sehemu ambayo liko sio sehemu ya polini, ni sehemu kutoka ule mji wa Crocus, ni mji ambao umechangamka, ni sehemu ambayo ina ulinzi, ni sehemu kubwa tu, lakini walinzi wengine walikuwa wapi?
Eh. Eh.
Unajua upande wa pili, maana lile jengo ni kubwa, kuna majengo kama matatu pale makubwa, lakini jengo moja ndio lilikuwa limekumba, majengo mengine kulikuwa kuna nini?
Eh. Mhm. Mhm.
Majengo mengine watu walikuwa wapi? Sababu unajiuliza satellite zilikuwa ziko wapi? Achana satellite tu zile, maana satellite zilikuwa kuna zile ambazo kuna ile satellite ambayo ina detect hatari kwamba hawa watu movement yao sio nzuri, umeona kwamba wanaenda wapi ili gari.
Eh. Eh.
Unajua kuna zile movement zingine za magari, hii movement hii, hawa watu wamesafiri kilomita nyingi sana, wanaenda wapi? Unajua kuna zile image of satellite lazima zidetect tuone.
Mm. Eh.
Sasa tunashangaa imekuwaje Urusi wamefika katika hatua hiyo.
Nikahoji mimi pale siku moja juzi hapa, je, kwamba je, Urusi iko salama kweli? Nikasema Urusi haiko salama kwa sababu inakuwa salama wakati Urusi iko vitani.
Mm.
Unaopigana nao wana intelijensia kubwa zaidi, unaopigana nao wana uchumi mkubwa zaidi, unaopigana nao ni wapekenyuzi, wafukunyuku, wadadisi zaidi.
Mhm.
Unaopigana nao ni wepesi sana wa kupata taarifa za haraka sana kuhusu wewe. Umeona?
Mm.
Sasa inakuwaje tena Urusi, taifa kubwa ambalo ni moja ya mataifa ambayo hayaingiliki kirahisi na mataifa ambayo hawezi kuyavamia vamia kirahisi, ni ngumu sana. FSB wanafanya kazi kubwa sana. Labda amezidiwa Mwakilembe, labda unajua nguvu kubwa iko upande wa Donbas huku, nguvu kubwa iko upande wa Ukraine, nguvu kubwa iko upande huo.
Mm.
Unajua wakati mwingine mambo unaweza hata kama uko vizuri kiasi gani, nishazungumza siku moja, kama uko vizuri kiasi gani utapigwa tu wakati mwingine.
Mm.
Sasa utajisahau tu.
Mhm.
Dunia ina udhaifu mkubwa hata muwe vipi. Kuna mmoja akasema hata Marekani pia haiko salama. Tunafahamu ndio haiko salama, lakini sio kwa mauaji ya watu wengi kiasi hicho.
Mm.
Umarekani vitengo vya jasusi vimetapakaa kila kona. Yaani kila utafanikiwa ndio, lakini kuwa watu wengi kiasi hicho dakika 20, dakika 20 sawa.
Ndio.
Tunafahamu hata miaka ya nyuma kipindi cha September 11 wauni waliingia pale wakafanya ya kwao, lakini je, pia tukahoji vipi, ilikuwaje kuwaje?
Mm.
Mwisho wa siku tukasema kwamba Marekani ametengeneza matukio mwenyewe, kwa sababu Marekani ndio alianzisha kundi la Al-Qaeda.
Mm.
Kwa vyovyote vile alikuwa na mahusiano makubwa na Al-Qaeda, wanaifahamu Marekani vyema.
Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe, tuzungumze wazi kwamba wamejisahau. Kama sio kujisahau, basi tuseme wazi kabisa kwamba adui ana mbinu nyingi.
Eh. Eh.
Na adui ana mbinu nyingi. Na kama sio hivyo basi wakati mwingine pia ni kuzidiwa, lakini pia kuna uzembe umefanyika, lazima watu wachukuliwe hatua. Lakini ni vinginevyo tofauti. Vladimir Putin huwa hawezi chukulia watu hatua isipokuwa ni kuwapongeza na kurekebisha na kusonga mbele, kwa sababu hata wale ambao walifanya kazi kubwa ya kuwakamata au magaidi basi wamepewa nishani, sio wamepewa nini zile inaitwa zile, kuna nishani, kuna medani, wamepewa medani fulani hivi wale polisi ambao walihusika kukamata wale, piga vitasa, kata masikio, toa, kwa sababu kuna ambao wamekata mpaka masikio.
Mm. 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 Mhm.
Umeona ile video
Mhm.
wamekata sikio, lakini mpaka sasa Mwakilembe, vijana wale wamepandishwa wanne, sio 11, wanne wamepandishwa mahakamani,
Mm. Mhm.
na kesi imeshaahirishwa mpaka tarehe 22 nadhani mwezi wa 5 ndo kesi itaendelea. Kina kesi imeshaahirishwa na wale vijana wameendelea, wako mahabusu mpaka sasa hivi. Mmoja yuko mahututi, watatu ndo wako vizuri, lakini baada ya kula kipondo, lakini kesi imekwisha hairishwa mpaka sasa, mpaka mwezi wa 5 tarehe 22.
Mm.
Kwa hiyo Urusi hapa kuna ni wazi, nilikwambia siku moja Mwakilembe, na tumekuwa tukizungumza ya kwamba lengo kubwa la Marekani na Umoja wa Ulaya ni kuidhoofisha Urusi kiuchumi.
Mm.
Na kama Marekani alijua kama Urusi itavamiwa, kwa nini alialati tu, ila akasema ni nani atakayevamia? Umeona, akasema nani ambaye atakayevamia, ila walialati tu kwamba.
Mhm.
Lakini pia vile vile amezungumza msemaji huyu Maria Zakharova wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Urusi, amesema wazi kabisa kwamba anawashangaa wa Marekani wanaoibeza na kuidharau Urusi kwa kile ambacho kimetokea. Lakini pia mwenyewe pia amewashangaa vile vile wa Marekani kwamba wao wenyewe mbona ni wapuuzi tu, mbona wao pia ni washenzi tu, kwa sababu wao wenyewe pia mpaka sasa wameshindwa kujua nani aliyehusika na mauaji ya rais wao Kennedy miaka 60 iliyopita.
Mm. Mm.
Wenyewe pia ni wapuuzi tu, kwa hawezi, sababu Umoja wa Ulaya wameibeza Urusi.
Mm. Mm.
Wameibeza Urusi na kwa hiyo wamedharau kwamba Urusi hamna chochote, ni ujinga tumefanyika humo ndani. Na wezaje mtu anaingia anaua watu 100 na afu dakika 20 yupo ndani tu, hamna polisi, hamna nini. Matukio haya kuna ambao wanasema labda pengine Urusi ameliruhusu hilo ili apate justification ya kuweza kutekeleza ama kupanua wigo wa mashambulizi ndani ya Ukraine, kwa sababu Ukraine pia wamehusika pakubwa.
Mm.
Wanasema Ukraine wamehusika na hiyo, na mpango mzima Ukraine amehusika na hayo mambo yote ya ugaidi. Hamna namna ambavyo Marekani na Ukraine za kakwepa kwamba wahusiki, kwamba wao wanahusika. Walijuaje kwamba kuna ugaidi utafanyika ndani ya Urusi? Kwa Maria Zakharova amepuuza pia, amewadharau pia wa Marekani kwamba mbona hata nyie wenyewe pia Mpaka rais wenu mlimuua na mkashindwa kujua aliyemuua ni nani mpaka sasa hivi. Wenyewe pia ni wapumbavu, ni wajinga, miaka 60 sasa. Lakini watu wamepongeza Urusi kwamba imefanikiwa kukamata wahusika kwa muda mfupi zaidi kuliko vile ambavyo ingetazamiwa. Yani kwa muda mfupi zaidi wahusika wote wakawa wamekamatwa, wametoa kizuizini na wengine kukatwa masikio. Sasa wale wahusika bwana Mwakilembe hawajasema chochote.
Mhm.
Wawili wamekubali kuua.
Okay.
Wawili wamekubali kuua, wawili hawajakubali kuua.
Wawili wamekataa.
Wawili wamekataa. Sasa unajua kesi kama hizo, ukubali ukatae, adhabu iko pale pale. Kwa mnaga, yani wewe ukukubali umeua, usikubali adhabu iko pale pale. Yani hauwezi, yani wewe bora ukatae tu wakuue. Lakini ukikubali pia wanakuua. Yani hamna kwamba labda eti wewe utapona. Hapana, huwezi kupona. Adhabu hapo ni kifungo cha maisha, lakini kifungo cha maisha cha kwa nini bwana? Kama Urusi una sheria ya kunyonga utawanyonga. Ama kuwapiga risasi hadharani. Ingekuwa ni Korea Kaskazini, pigwa risasi hadharani. Lakini sasa kwa sababu Urusi pia ana taratibu zake, na yeye pia wanaenda wakahukumu maisha jela au wakawanyonga. Au wakawaua kwa kuwapiga risasi, au pengine wakawaua kwa kuwekewa sumu tu wakafa vinginevyo. Lakini tayari watu hawawezi kukiri hadharani, na hawajakiri mpaka sasa kama nani aliyowatuma, hawajakiri. Na sidhani kama watakiri, na sidhani kama Urusi anapata taarifa moja kwa moja. Kukiri ndio shughuli, sababu hata wao wenyewe nilikuwa namwambia mtu mmoja kwamba hata waliokamatwa hawajui aliyewatuma ni nani. Hata waliokamatwa hawajui kwamba hata yani kama wametumwa na IS hawajui ni IS, hawajui ni Ukraine. Hata waliokamatwa wao hawajui aliyewatuma ni nani. Kwa hawana majibu.
Mhm.
Hawana majibu sababu mambo kama haya, umeona jinsi ngoma ilivyozunguka. Imeanza Tajikistan huko. Imeenda IS huko. Utamtuhumu Zelensky. Hata kama kahusika, lakini sasa ngoma imeanzia huko Tajikistan. Alafu amekiri mwingine. Aliyekiri ni mwingine. Wewe unamtuhumu Marekani, unamtuhumu Zelensky, aliyekiri ni mwingine. Wajanja wanatumia akili kubwa kwenye mambo ya kiintelijensia. Wanaotumwa huwa wajuagi. Huwa hawajui Mwakilembe. Dogo njoo, upo vipi hali yako sawa? Uko tayari kuuza figo au tukupe hela? Mimi figo hapana bana. Figo yangu tunataka kuna mchongo hapa. Uko tayari? Kuna mchongo, wanapewa sababu nyingine. Unaona ile nchi ile. Wale wameua sana Waislamu wenzetu wale. Wanapewa sababu zingine tofauti kabisa. Wale bwana wameua sana Waislamu wenzetu wale. Wametuua sana wale. Kwanza wale unapewa sababu ameua sana Waislamu wenzetu, ameua sana wale. Sasa na wewe sasa nendeni sasa tunawapa hela. Kumbe hata mjui chochote maskini ya Mungu. Unapewa sababu, unaona wale, unaona ile nchi ile.